Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, mnamo tarehe 8 mpaka tarehe 12 kumekuwa na mvua katika mkoa wetu wa Arusha. Mvua hiyo haijatuacha salama. Yako maeneo yaliyoathirika katika miundombinu, wako wananchi ambao nyumba zao zimejaa maji na matope na wengine kukosa makazi. Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza ndugu zetu 6 kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Tunaomba Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu na aendelee kutunusuru na mvua zinazoendelea kunyesha ili zifanyike kuwa mvua za baraka. Rai yangu kama mkuu wa mkoa ni kuwaomba hasa madereva wa vyombo vya moto. Leo alfajiri tumepata taarifa ya dereva aliyekuwa amebeba wanafunzi wa shule tena wenye umri wa miaka 5 mpaka 12 aliyelazimisha kulipitisha basi hilo na hatimaye kupelekea kifo cha mwanafunzi mmoja na wengine 7 mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta hatujawapata. Nitoe rai kwa madereva bodaboda, waendeshaji wa vyombo vya moto, pale ambapo wanaona mvua inanyesha au kuna maji mahala, ni vyema tukawa na subira ili tusije tukaingiza taifa na familia kwenye majonzi makubwa ya kuwapoteza ndugu zetu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, chini ya usimamizi mahiri wa makamu wetu wa Rais, tunao mpango kabambe wa kuendelea kupanda miti katika mkoa wetu wa Arusha na bulletproof itakayolinda moyo wako ili ututumikie sisi wa Tanzania. Nafahamu wenye maneno na waishi kusema maneno, lengo lao ni kukatisha tamaa. Tena wengine umetupa nafasi, tumo ndani ya uongozi wako. Na nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma watu na kulipa kumchokoza mama yangu, ninawajua na nyinyi mnanijua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia, mnanijua na nyinyi nawajua. Mheshimiwa Rais, kwa majina yao nawajua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri na wengine wanapewa nguvu na watu tunaowaheshimu. Naomba iwe mwisho, tumwache Daktari Samia afanye kazi aliyopewa na Mungu. Asanteni sana.